Zungumzia kama mchezaji wa Coastal Union ambaye tayari usajili wake umekwisha kukamilika, anaianza safari yake mpya ya kisoka akiwa na Azam. Hilo linatosha kuonyesha Sopu ni mchezaji ambaye anapaswa kuungwa mkono na kuonyeshwa nguvu zaidi kwamba katika hili unalolifanya kuna watu wanakuthamini, kuna watu wanaona kile unachokifanya. Kwa hiyo kampeni yangu ilikuwa ni ya kupata kiasi cha shilingi milioni 1, lakini baada ya kupata support ya viongozi wa serikali ya Rais Samia akiwemo Mheshimiwa Ummy Mwalimu na Juma Aweso na wengine, kiasi chetu kiliongezeka na kufikia milioni 2,500,000. Sasa leo ndugu zangu waandishi wa habari, dada yake Sopu, baada ya kile nilichokifanya, nimekuja na kiasi hicho kwa ajili ya kumkabidhi Sopu, kwa sababu hata siku naanza baada ya mchezo dakika kadhaa baadaye nilimtafuta na kumjulisha kuna kampeni hii naifanya kwa ajili yako, lengo ni kukusupport na kukuonyesha kwamba Watanzania wanapenda wachezaji wao wafanye vizuri na kujituma, na ndio maana nimefanya hiki, na wapo watu kwa juhudi za makusudi wameamua kusupport kampeni yangu. Kwa hiyo leo nitatumia muda huu kuweza kumkabidhi Sopu kiasi hicho cha pesa na kumuonyesha kwamba Watanzania wanakusupport na wanataka usiishie hapo, usiishie kwenye records ambazo umeziweka kwenye mchezo wa fainali au msimu uliopita. Kitendo cha kuendelea kuwa mwenye nidhamu kwa timu zote hizo ambazo nimezitaja kinamfanya Sopu awe mmoja kati ya wachezaji wa tofauti wa Tanzania ambao wanaonekana wana ndoto kubwa. Kwa naomba nichukue muda huu na mniruhusu ndugu zangu niweze kumkabidhi mchezaji huyu kiasi chake cha pesa kutokana na kampeni yangu niliyoifanya ya dada yake Sopu kwa ajili ya kuweza kumsupport kwa kile ambacho amekifanya msimu huu.
Naruhusiwa kuja kuhesabu.
Akikubalia sawa. Hii ni milioni 1 na hii ni milioni 2 na hii ni shilingi milioni 3, milioni 2.5. Hii ni kiasi cha pesa ambacho nimekipata kupitia kampeni yangu.
Kabidhi ukiwa umezishika pesa.
Hii ni pesa yako nimeipata kupitia kampeni yangu ya pongezi kupitia peji yangu ya Official Prisca Kishamba, ya kuonyesha kwamba una kitu, Watanzania wako nyuma yako. Umekuwa mchezaji ambaye haujahusishwa na matatizo yoyote ya utovu wa nidhamu. Hilo linatosha kuonyesha ni kiasi gani ni serious ambavyo unatamani kufika siku moja. Na kupongeza, na hii ni kama zawadi kwa sababu imeanzia kwangu kuja kwako, ni kama zawadi kwa kazi kubwa ambayo ulifanya. Nakupongeza sana.
Sawa.
Labda useme kitu kidogo, labda MC utuongoze.
Ilikuwa ni kutoka kwa Prisca Kishamba kwenda kwa Abdul Sopu na kwenda kwa Watanzania kwa ujumla wake.
Katu.
Sasa ni wakati mzuri pia wa mchezaji mwenyewe Abdul Sopu naye kuzungumzia namna ambavyo ameipokea